Ni matumaini yangu kwamba uko poa, lakini pia zaidi ya yote unazidi kuzifuatilia zote habari ambazo zinatoka hapa kwetu. Limo Media ndo sehemu pekee ambayo inazidi kukujuza yale mengi ambayo hupaswi kuyakosa. Tunatambua na kuelewa ya kwamba serikali ya awamu ya tano iliyoko chini ya kiongozi wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli ni serikali fulani ambayo kiukweli imefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anaweza kuifurahia nchi yake na vile vile kujivunia yale mambo mengi ambayo pia viongozi wetu wanakuwa wakiyafanya. Lakini haya yote yakiendelea, kuna baadhi ya sehemu ambayo kiukweli kuna mambo yanatokea ambayo hayapendezi wala hayafurahishi. Huko wilayani Hai kuna wananchi ambao wamekuwa wakilalamika kutendewa visivyo na mwenyekiti wa mtaa na vile vile pia kufanyiwa mambo fulani hivi ya udhalilishaji, ikiwemo kupakwa upupu katika mapaja na sehemu za siri na mambo mengine kama hayo ambayo kiukweli yanasikitisha pia kuweza kusisimua. Lakini all in all, kama Limo Media tukaona ya kwamba tukupeleke mpaka pale uweze kuona ni kitu gani ambacho kimeweza kuendelea, na vile vile pia mkuu wa wilaya ya Hai Mheshimiwa Ole Sabaya ameweza pia kupiga vita vikali. Hebu sikiza kwanza hiyo hapo ambayo inabidi uweze kuisikiliza, lakini before sijakupeleka kule nikukumbushe kwa wewe ambaye bado haujasubscribe kutumia muda huu kuweza kujiunga nasi ili uweze kuwa wa kwanza kuzipata zote habari pale tu zinapotufikia. Hapo chini ya video kwako hiyo batani nyekundu ambayo iliyoandikwa subscribe ibonyeze mara moja, itakuja kengele. Kwa kubonyeza hiyo kengele utakuwa umeshawasha notification, wewe utakuwa ni wa kwanza kuweza kupata zote habari ambazo pia zinakuwa zikitoka hapa kwetu. Hebu tukasikilize kwanza hii hapa.
Simama useme kwa uhuru. Tunaishi kwenye nchi huru. Mmenisikia? Hamna jamhuri ya Isuki hapa. Simama useme, tunaomba utusaidie 1, 2, 3. Sema kwa uwazi.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tatizo kuna sheria inastahili kumlenga mtu. Lile swala la kuja kuchukua washawasha kumpaka mwanamke huku ndani ya siri, hilo liko nje na sheria.
Yule dada akamwambia msimweke pingu, mbona nitawekwa tu mimi. Nikamtetea yule dada kwa sababu hakutaka kukaa, nikamtetea huko kijijini. Akasema hapana, wewe dada hujui sheria za hapa kijijini.
Aliyetoka kukuita sasa anakuambia unaitwa nani?
Tekla Asenga.
Na pale kulikuwa na wanawake wengine wako hapa.
Wanne Hawapo.
Ehe.
Nilikuwa na pingu, nikamwambia niko chini ya bendera sasa hivi nivue toe pingu, akaniambia sikutoi. Akachukua upupu ule mkali kabisa, akaanza kunipaka, akaniweka pingu saa hiyo hiyo. Nikaja hapa kijijini, nilivyoingizwa hapo ndani akaanza kunitandika.
Ilikuwa ni muda wa saa 1:15. Wakanivalisha pingu, wakanileta hapa Golgota. Wakaniambia kama hauna hela lipa shilingi 30,000. Nikamwambia sina. Nikaweka simu yangu rehani, wakasema kwamba haina thamani. Mwenyekiti akaniambia kama hauna pesa weka saini ya kupakwa washawasha.
Labda nikuite gari kubwa au mtambo mkubwa. Tunashukuru sana Mheshimiwa DC. Mheshimiwa DC na mkuu wa polisi, tuelimishe, hivi kweli pingu zinauzwa kama njugu? Kwa sababu ni kijiji peke yake kina pingu.
Hakuna mtu yoyote mwenye mamlaka isipokuwa rais ya kuwashurutisha wananchi wakalale saa 2 usiku. Ni kinyume cha utaratibu, ni kinyume cha sheria, ni ukanyagaji wa katiba ya nchi. Mmenielewa? Hakuna sheria kama hiyo. Inaonekana kuna miamba wachache wasiozidi 4 au 5 wanawanyanyasa watu, wamechaguliwa kwa heshima na wananchi, lakini wamegeuka kuwa watesi wa wao wananchi. Wananchi wanachukuliwa, wanafungwa pingu. OCD, kuna pingu hii, pingu moja tunayo, lakini hapa ndani ya kijiji kuna pingu 3, zingine 2 wanazo hawa. Na kwa aibu wanawakamata, wanawafunga pingu na kuwacharaza wanawake. La pili, nani anawapa mamlaka? Wewe Tekla, wewe ni mwanamke wewe, nani anakupa mamlaka ya kuvua nguo wanawake wenzako na kuwadhalilisha? Nani anakupa ujasiri huo?
Wamekushuhudia watu wote hawa. Kwa hiyo hao nyewe wote mnasema uongo, si ndio? Nani anakupa mamlaka hayo? Mnatengeneza jamhuri yenu hapa. Jambo la pili, pesa za wananchi. Hao watu hao, huyu mwenyekiti wa kijiji, huyu Tekla, huyu watendaji hao wenye viti hao wenye viti wa vitongoji vitatu, na huyu nani unaitwa Elimwaria, wakamatwe warudishe fedha zote za wananchi ambazo wamezichukua.
Elimwaria.
Kwa hiyo wakamatwe sasa hivi. Hao wakamatwe. Kwa hiyo TAKUKURU ninyi wale msiwe na haraka, kaeni nao muda wa kutosha mpate kila taarifa. Yaani msiwe na haraka yoyote mpaka tujibu mambo ya udhalilishaji waliofanyiwa hawa, na nyinyi mkatoe ushirikiano. Lazima tufikishe uonevu mwisho. Mwisho. Alafu watu watatu wanne wanamtishia kila mtu. Tishia kila mtu, mmekuwa nani? Polisi kata wa hapa yuko wapi? Yuko kwenye mtihani, ameshindwa kusimamia wajibu wake, muondoe kwenye kata hii. Sasa ulete polisi kata anayejua wajibu wa kulinda raia na mali zao kwenye kata hii. Kuna kituo kilikuwa kituo cha polisi Rosa ambacho kilifunguliwa, ilikuwa ni eneo, ni jengo la mifugo. Kwa hiyo kuanzia wiki ijayo OCD tutakuja tuweke utaratibu wa haraka na wa dharura, tuweke askari wa jeshi la polisi pale, tufungue kituo ili wapambane na uhalifu kwenye maeneo haya. Kuanzia sasa nisisikie sungusungu anafanya operation yoyote kwenye kijiji hiki. Nimevunja operation za sungusungu zote ndani ya kijiji hiki, na namuelekeza afisa tawala yuko wapi, na kuelekeza umwambie mshauri wa jeshi la akiba, mwambie awalete mgambo ambao wamefundishwa kazi ya kulinda raia na mali zao na sio kuwanyanyasa na kuwatesa. Kutoza fedha wananchi ambazo hazina risiti kama ambavyo mmeanza vizuri ni uhalifu na jinai. Hilo TAKUKURU liko kwenu. Kutumia madaraka yako vibaya na kushindwa kuwatumikia wananchi uliowapa kuwatumikia, na badala yake mnajihifadhi kwenye visingizio vya kisiasa, maana yake hayo ni matumizi mabovu ya madaraka. Mwenyekiti wa kitongoji yule yuko wapi? Njoo mwenyekiti. Wewe ni mwenyekiti wa kitongoji. Wakati TAKUKURU wanaendelea na mambo yao kuhusu wizi na hizi balaa zingine ambazo hawa wamezisababisha na uchunguzi wao ambapo nimeagiza wakae pembeni kuanzia sasa, wewe simamia mambo ya kijiji hiki. Umenisikia mwenyekiti? Wewe nimekuelekeza mtu yeyote asionewe, mtu yeyote asinyanyaswe. Shirikiana kila jambo na yule mtendaji, mheshimu. Na wewe mheshimu mwenyekiti. Na kuanzia sasa mwenyekiti wa kijiji, Tekla na wale wajumbe wengine waliobaki, wale wa vitongoji wakae chini ya ulinzi, waende wakajibu mashtaka ya kuwanyanyasa wananchi na kutumia madaraka vibaya. Kuanzia sasa hiki kijiji nisisikie kelele tena. Wanaoniahidi tumemaliza, kutakuwa na kelele tena mwakani. Haya.
Mtazamaji wangu, hayo ndo yanayoendelea kujiri kule katika wilaya ya Hai. Wewe kama Mtanzania, ama tungekupa nafasi ya wewe kuweza kuwa kiongozi wa ngazi za juu, mtu kama huyo hapa hivi ungempa adhabu ya aina gani? Hebu drop comment yako hapo chini, alafu pia uweze kuniambia lolote. Mleta habari wako naitwa African Ruben wa hapa hapa Limo Media.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Limo Media, sehemu sahihi ya kupata habari kamili za kweli na kwa wakati.
Sahihi. Kweli.
Tafadhali bonyeza subscribe.
Bonyeza subscribe.